Samira, unajua hivi sasa ukipita mitandaoni misiba kama minne mitano hivi ya viongozi kadhaa ambayo imepita.
Mm.
Ukitazama maoni na watu wanavyopokea misiba ni kama wanashangilia.
Kabisa.
Kiongozi amefariki, unakuta kuna kauli ambazo ukiziona kwa kweli unajiuliza mbona kama watu hawana uchungu na viongozi wetu ambao wanakuwa wanatuacha licha ya kuwa wana mchango mkubwa ndani ya taifa letu, na ni jambo ambalo binafsi linanifikirisha sana.
Kiukweli si peke yako. Hili ni jambo ambalo unaliona dhahiri kabisa kwamba kuna baadhi ya watu wanafurahia hii hali wakilinganisha na hali ambayo pengine imetokea Novemba mwaka jana, 29 Novemba. Kwa hivyo tangia kipindi kile kiongozi yoyote, yes, kiongozi yoyote akifariki basi wanaona ni sawa tu.
Oktoba.
Wengine wanakuambia kifo ni kifo. Maneno yamekuwa ni mengi sana mtaani, na nakumbuka niliwahi pia kumuuliza Patenus kuhusiana na hili pia.
Mambo yamekuwa mengi. Labda leo tuambie kwa undani kabisa, tujikite hapo kabisa.
Kabisa kabisa.
Patenus, karibu sana. Patenus Niyegira ni mchambuzi wa masuala ya uongozi na siasa. Karibu kwenye Kasri.
Asante sana.
Kwa nini tumefika hapa?
Kama nilivyosema kipindi kilichopita kwamba kuna shule mbili. Shule ya pili ambayo nilizungumza kwa uchache, nafikiri ndiyo inayobeba maana kubwa. Lakini kabla sijasema hivyo, inabidi kukumbuka kwamba sisi ni watoto wa baba mmoja na mama mmoja. Sasa ukiona watoto wanashangilia kifo cha baba, kuna tatizo. Au ukiona katika watoto 10, watatu wanashangilia, kuna tatizo. Na ukiangalia katika historia yetu hatukuwahi kuwa na mambo kama haya. Ni kwa sababu uhai wa mwanadamu umeanza kudogoshwa katika nchi hii. Umeanza kudogoshwa katika misingi ya kwamba vifo vinapojitokeza vya watu, aidha wengine wamekutwa wameuawa, hatuoni sauti kubwa ya serikali dhidi ya vifo hivyo. Au kama sauti ikija ina tafsiri mchanganyiko. Kwa mfano, kifo ni kifo. Ni kauli ambayo iliwahi kutolewa na mkuu wa nchi, hasa kipindi cha marehemu Alikiba. Sitaki tuyapeleke sana huko, lakini akasema kifo ni kifo. Sasa hivi ukiwa unasoma comments, hata katika mjadala niliyomaliza kuzungumza, watu waliandika huko kifo ni kifo, kifo ni kifo, kifo ni kifo. Baadaye ndo nikaja kukumbuka kwamba aha. Kwa hiyo kuna tafsiri ya aina hiyo kwamba
Sasa hiki ambacho watu wanakifanya Patenus ni kwamba wanarudisha kama payback kwa viongozi kutokana na kauli zao, ama ni vipi?
ni payback. Yaani kama nilivyosema ni protest kwamba sisi tunapokuwa tunalilia vitu, hasa kupotea kwa watu, kuuawa kwa watu, hakuna naye toa kauli yenye tunavyosema promising future kwamba wanajali uhai wa mtu. Kwa hiyo watu wameamua kutengeneza njia yao. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, mnapobana watu wasizungumze inavyostahili, mkabana vyombo vya habari visitoe taarifa inavyostahili, watu wanatafuta njia zao. Na hili limeanza muda kidogo wa nyuma, kwamba watu kadri unavyowabana wasifanye jambo fulani, wanatafuta njia yao nyingine.
Maoni kama haya tumekuwa tukiyaona zaidi Patenus, wanavyotoweka kufariki viongozi wa kisiasa. Hii inatoa tafsiri gani kwenye uga wa siasa nchini kwetu?
Inatoa tafsiri hiyo hiyo kwamba viongozi wa siasa ndio walitakiwa kuwa mstari wa mbele, na hasa yanapojitokeza mambo ambayo yanaendana na uhai wa watu, yanaendana na maumivu ya watu, wawe mstari wa mbele kusema kwamba lakini hiki hapana. Kwa sababu serikali kwa mfano ipo kwa ajili ya mambo makuu mawili: ulinzi na usalama, na la mwisho ni uchumi. Sasa watu wasipolindwa, watu wasipokuwa huru, watatafuta njia zao. Na ndio maana nadhani mnaona wanashangilia viongozi wa serikali wanapofariki, wanasema hiki ni kidogo. Hiki ni kidogo, tungependa sijui kikubwa na kadhalika. Wengine wanakumbusha yaliyotokea tarehe 29 kwamba hali iko hivyo na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri wanawakumbusha, ni sauti za kuwakumbusha viongozi wa serikali kwamba watu wameanza kupoteza imani na serikali na wameanza kupoteza imani na viongozi wao.
Huenda tulipofika ni pabaya, Patenus.
Ni pabaya sana.
Tunatokaje hapa?
Nadhani ni serikali kutenda haki ikirejea ile misingi yetu ya utu, ya udugu. Na ndio maana unajihoji siku hizi Tulitambulishwa kwamba kauli mbiu yetu itakuwa ni kazi na utu.
Mm.
Lakini unasikia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kuna kigugumizi cha kutimiza kanuni hiyo kuendelea kuisema. Kwa hiyo nafikiri utu uturudishe katika maisha yetu ya kila siku, lakini haki, viongozi wa serikali waanze kujua kwamba sauti hizi na kelele hizi ni kilio tosha kwamba hapana, tumeanza kuondoka kwenye kuwa familia moja.
Mm.
Na ni viongozi wanaweza wakamaliza hili.
Mm.
Waanze kusimamia masuala ya haki vizuri, waanze kuguswa na kifo cha yoyote, sio kifo cha kiongozi tu, yoyote yule amekufaje, iwe ni ajali, waweze kutoa majibu na waweze kutoa mbadala kwamba angalau tumezuia yasitokea namna hii.
Mm. Mm.
Iwe ni masuala ya wizi, watu wameuawa, watu wamefanyaje, waonyeshe kwamba ndio msingi mkuu wa serikali kuwa madarakani, kusudi watu warudishe imani na kile ambacho tulikuwa tunakiita utu kianze kutamalaki na kurejea.
Mm.
Kwa hiyo kauli mbiu kazi na utu inatakiwa kwa vyovyote vile iendelee kutamkwa katika vyombo vyetu vya serikali, lakini vile vile isimamie uhalisia wa kweli kwamba sisi kama serikali tunaendelea kusimamia utu.
Mm.
Sasa umeona kipindi hiki ambacho msiba huu wa Mzee Lukuvi ambaye tunampumzisha, Mungu amrehemu, imeleta mgawanyiko mkubwa na ni vigumu sana kuzuia watu wasishangilie na au ni nini, lakini si jambo jema, mimi bado narudia, si jambo jema kabisa kufurahia vifo, kiwe cha kiongozi, kiwe kifo cha yoyote yule, kwa sababu tukianza kuona vifo ni sawa, ndizo sauti hizo zinajitokeza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wale wanaoshangilia, falsafa yao inatakiwa kueleweka vizuri kwamba mnaposhangilia kufa kwa mtu fulani, hata kama alikuwa ni mbaya wako, hata kama alikuwa ni mwizi au ni tapeli, bado akuondoi ukweli kwamba hatutakiwi kushangilia vifo au kifo sio kitu chema.
Mhm. Kabisa.
Akiwi chema hata kwa sababu wewe mbaya wako, nani yako ameondoka, lakini nafikiri kama serikali inahitaji kufanya tafakari pana sana kwamba serikali irejee kuangalia ni wapi imekosea na kwa nini watu wana sauti hizi dhidi ya viongozi, kwa sababu watu wanategemewa kuwalinda viongozi wao.
Mm. Mm. Umesema vizuri Paternus kwamba hata kama mtu ni mbaya wako amekukosea vipi, suala la kifo si la kushangilia.
Ndio.
Tunawarudisha vipi raia kwenye yale maombolezo ya kweli tunavyopoteza wapendwa wetu kama tulivyokuwa enzi za nyuma?
Wasianze kuchukulia kifo kama kitu cha kawaida.
Mm.
Unajua kauli kama kifo ni kifo kinachora mstari kwamba hivi ni vitu vya kawaida, hivi ni vitu sawa, kwa sababu tumeshaandikiwa tutakufa.
Mm.
Kwa hiyo sasa kelele nini? Kwa hiyo watu wameanza kuchukua utamaduni huo. Sasa utamaduni huo, kauli hiyo unaona inaweza ikatafsiriwa namna nyingine kwamba hapana, wote tutakufa, kwa hiyo tusikilizane.
Mm. Mm.
Mtu anaweza akaichukua hivyo, lakini watu wanaotafsiri hizi kauli wanazitafsiri tofauti na kuziona kwamba zina mambo ambayo yanahitaji kuangaliwa.
Kabisa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.